Mtendaji wa kata ya Kamwene, napenda sana kushukuru Kilamsa Cup kwa jinsi inavyofanya michezo ndani ya kata zetu. Imeunganisha kata nyingi sana ndani ya tarafa ya Mlimba, kata ya Kamwene ikiwa ni mojawapo. Nimeingiza timu 5 kati ya timu 16 zinafanya vizuri. Nashukuru Kilamsa Cup imeweza kupunguza sana uzururaji wa watoto mitaani, watu wazima, vibaka mitaani, wote wanakusanyika kuangalia timu hii. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana kiongozi. Pia tunapenda kumshukuru kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali anazozifanya. Kilamsa Sekondari ipo ndani ya kata yetu, pia Kilamsa shule ya msingi ipo ndani ya kata yetu. Kwa hiyo kama kata ya Kamwene napenda kumpongeza sana. Pia.
Mimi naitwa Selemani Dalali, ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlimba. Tuko kwenye mashindano ya Kilamsa kutokana na haya mashindano toka yalipokuwa yameanza tarehe 1 mwezi wa 7. Maana yake yameleta msukumo mkubwa, yamepunguza uhalifu kwenye kata yetu, yamepunguza uhalifu kwenye jamii ambayo inatuzunguka kwenye hii kata ya Mlimba. Lakini isitoshe haya mashindano yamebeba karibuni wilaya zisizopungua 3. Kuna wilaya ya Malinyi, wilaya ya Kilombero pamoja na wilaya ya Mufindi ambayo ndio mkoa wa Iringa. Hawa wote wachezaji walikuwepo, zaidi ya timu 32 zilikuwepo hapa. Lakini hivi tunavyozungumza tuko kwenye robo finali, ni timu 16 ambazo leo ndo tumeanza na timu 16 ambazo za robo finali. Lakini niseme huyu Kilamsa ambaye ameweza kuanzisha haya mashindano ambayo ni Kilamsa Cup yameweza kutengeneza mazingira mazuri ya kutengeneza ajira kwa vijana kutokana na masuala ya michezo. Kwa maana hiyo sisi tunawashukuru Radio Mufindi ambaye mmeweza kuja kututembelea huku na kuona haya mashindano, kwa sababu vyombo vingi vya habari havijawahi fika hapa kuja kuweza kutangaza haya mashindano. Lakini wewe naweza nikawa nikasema wewe ndo chombo cha habari cha kwanza kuweza kutangaza mashindano ya Kilamsa na kujionea mwenyewe umati mkubwa wa watu ambao wameweza kuzunguka kwenye hii ligi.